Wetu aje atupe neno la shukurani, lakini sambamba na hilo ikiambatana na kumkaribisha rais wa taasisi yetu, ambapo ndipo sehemu inapofanyika dua hii kubwa kabisa, ambapo pamepigwa misahafu mitatu, sio jambo dogo. Naam Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, hivi ndivyo tulivyotamatisha jambo letu. Kama nilivyotangulia kusema, ni dua maalum kwa ajili ya taifa letu, na mkusanyiko huu mkubwa mtukufu tumeweza kusoma hichi kitabu mara tatu. Leo tumekipiga kitabu mara tatu, tumesoma misihafu mitatu kwa minajili ya kumwomba Mola wetu ajalie mwaka huu 2022 uwe mwaka wa kheri, baraka, utulivu, upendo, mshikamano, maelewano baina ya Watanzania. Lakini katika dua yetu pia tumemkumbuka nahodha mkuu wa jahazi letu la MV Tanzania, naye si mwingine ni rais wa awamu ya sita, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na hapo awali nimetangulia kusema ya kuwa ni wajibu juu ya Waislamu na Watanzania kuliombea taifa, na hili si geni, amekwisha lifanya Nabii Ibrahim, baba wa imani, baba wa manabii, katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 126 alisema rabbi ij'al hadha baladan amina. Aliombea taifa lake amani na utulivu, lakini pia aliliombea taifa lake riziki, baraka, mimea, matunda kwa wingi. Kwa hivyo hili jambo limo ndani ya Uislamu, limo ndani ya kitabu, kuliombea taifa, kwa sababu sote tunaishi ndani ya taifa. Taifa likiwa halijakaa sawa, hata sisi hatutokaa sawa. Kwa hiyo taasisi ya Al-Hikma Foundation inakuombeni muwe na desturi hii, Waislamu na Watanzania popote mulipo, kila mtu kwake na kivyake, katika dua zake alikumbuke taifa letu. Sote tunaishi ndani ya taifa hili, ni kana kwamba tunaishi ndani ya jahazi lenye matabaka mawili, ground floor na first floor. Sasa lazima ndani ya bahari yenye misukosuko mingi, yenye mawimbi makubwa, lazima tuwe tunamwomba Mungu atupitishe salama, ili meli yetu, jahazi yetu iweze kuvuka salama salmin. Na kwa dua ya leo, Tanzania itaendelea kuvuka salama salmin daiman wa abadan. Tanzania itazidi kufanikiwa, Tanzania itazidi kubarikiwa, kwa sababu ndani yake pana watu wana uchungu na nchi, na kazi yao ni kumwomba Mungu ailinde nchi, aihifadhi nchi na aitunze nchi na aidumishe nchi kwa amani, kwa haki, kwa utulivu, kwa upendo, kwa mshikamano baina yetu. Mimi sitosema chochote kabla ya kumkaribisha rais wa taasisi, niseme mawili. Jambo la kwanza, baada tu ya rais wa taasisi Sheikh Sharif Abdulqadir kuzungumza, tutaswali ndani ya ukumbi huu, na baada ya hapo tusitoke. Chief wa protokali hapa ananiambia pana biriani ya maana hapa leo, biriani ya mbuzi tena. Kwa hiyo kaniambia tusitoke, dua lazima iambatane na sadaka, watu wale washibe, wafurahi, na tunaamini Mwenyezi Mungu atapokea dua yetu kwa sababu mbali mbali. Nitumie fursa hii kumkaribisha imamu wa msikiti wa Makuti. Kama tulivyosema, hatukutaka kumshirikisha mtu yoyote kutoka nje ya Temeke. Hatukutaka kumshirikisha mtu yoyote mwenye sifa au wadhifa. Tumesema hili letu tutalifanya peke yetu na Mola wetu na majirani zetu.
Kwa hiyo majirani zetu tunaomba angalau mtu mmoja, Shekhe Kirungi, Suleimana Kirungi, asimame aseme chochote walau dakika mbili kwa niaba ya majirani zetu na misikiti miwili tuliyoialika. Baada ya hapo tumkaribishe Sheikh Sharif Abdulqadir, naye atasema maneno machache. Baada ya hapo tutaswali, na baada ya swala tutakula, na baada ya kula tutaagana salama salmin. Sheikh Suleimana bin Kirungi maarufu Kirungi mdogo, njoo karibu useme chochote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyoombwa na Sheikh, nizungumze machache kwa niaba ya misikiti miwili, msikiti wa Nurul Yaqin na msikiti wa Ihsan, na mimi mwenyewe nikiwa kiongozi wa msikiti wa Makuti. Hayo machache ninayotaka kuyazungumza ni juu ya dua. Jambo hili lililofanywa hapa ni jambo jema na jambo zuri, jambo ambalo linahitaji kuigwa na taasisi mbalimbali za Kiislamu, si tu za mkoa wa Dar es Salaam bali na mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Tuwe tuna utamaduni huu wa kuliombea taifa letu na viongozi wetu watuongoze vyema katika nchi yetu, kwani tayari ameshatupa aya ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea ndani ya Qur'an, nami nainukuu pale aliposema, Rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatti'uhu qalila thumma adtaruhu ila adhabin nar wa bi'sal masir. Tumswalie Mtume Muhammad. Ndugu zangu, sina mengi ya kueleza, bali tu ninapongeza hili jambo na naomba liwe lenye kurudiwa mara kwa mara, kuliombea taifa letu mema, kuwaombea viongozi wetu mema, pamoja na wananchi wote wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu ni imamu mkuu wa msikiti wa Makuti, msikiti ambao ukivuka tu barabara hii ya Yombo utaingia uko upande wa pili. Tunamshukuru kwa kulinda wakati na kusema machache kwa niaba ya majirani na misikiti miwili. Sasa ni nafasi ya Sheikh Sharif Abdulqadir aje naye aseme chochote. Baada ya hapo tuende na ratiba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zanguni, amshaongea Sheikh Kishki, Mungu amhifadhi. Lengo ya dua hii sio dua ya siasa, sio dua tuna lengo yoyote. Lengo ya dua hii tuombee nchi yetu basi. Na sisi washekhe hatuhusiani na siasa, watu wa dini tunaangalia maslaha ya nchi tu. Na kama amesema Sheikh Kishki, sisi Al-Hikma kila Jumaa tunaombea nchi yetu kila Jumaa, na hii tunafanya sio tunapendekeza kwa mtu fulani au watu fulani, hapana. Hii ni amri ya dini yetu. Kama ametaja aya, alikuwa Sayyidina Ibrahim, Nabii Ibrahim, Mtume Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salam, alikuwa ametoa dua kumwombea Makka, na Wanachuoni wanasema mtu yeyote sehemu anakaa nchi amezaliwa au amekaa hajapenda, imani yake ina tatizo. Kivipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati ametoka Makka, wamefukuzwa, yeye hataki, alikuwa anaangalia Makka na anatoa machozi, analia, ambayo anasema mimi Makka nakupenda sana, wallahi sitaki nitoke kwako, lakini umelazimishwa mimi nitoke. Baada ya Mtume kufika Madina sallallahu alaihi wasallam, kakaa Madina tena, imekuwa nchi yake. Amesema Allahumma, ameomba dua, e Mungu, kama umemjalia Makka baraka, kila kitu ndani yake baraka, mjalie na Madina baraka. Kwa nini? Anaishi. Sasa dini yetu inaamrisha, ndugu zangu Waislamu, tuombee taifa yetu, nchi yetu, na hii kila Muislamu wajibu wake aombee nchi yake. Hii ni sio hatuna lengo ingine isipokuwa hii tu. Lakini kama tunakaa baada ya mwezi 4 6 tunahitimisha ile kisomo yetu, natoa dua. Tumesoma dua hii kwa Watanzania, nchi yetu, taifa yetu. Nataka mimi sio mtu wa siasa, lakini mtu anatakiwa atangulize Tanzania kuliko maslaha ya binafsi. Tanzania kubwa kuliko kila mtu. Sasa sisi nchi kama inatulia na sisi tunaishi katika amani. Wanasema wanazuoni, hata nyama kuku, nyama yote umemtoa sehemu amezoea, umpeleka sehemu nyingine inakufa. Kwa nini anakufa? Anataka sehemu amezoea. Sasa ndugu zangu Waislamu, tuendelee sisi tuombee nchi yetu, tuombee nchi yetu baki salama na amani, na nahodha ambaye anaendesha nchi, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na makamu wa rais na waziri mkuu na wote katika serikali yake, Mungu amhifadhi, amlinde. Hii madhumuni ya dua zetu leo. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubali dua zetu. Na Mtume amethibiti kwake sallallahu alaihi wasallam, wakati mvua inanyesha dua inakubalika. Iko hadithi ya pili, wasahaba walikuwa wanasema, wanaamini kila inahitimisha Qur'ani mzima, baada ya mtu kusoma Qur'ani mzima, baada ya Qur'ani dua ni makbul. Amenukulu Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, alikuwa Anas bin Malik sahaba mkubwa, kila anahitimisha Qur'ani anamita familia yake, anasoma dua ndefu sana. Anaamini baada ya kuhitimisha Qur'ani juzu 30 dua Mungu anakubali. Sasa leo tuna fursa mbili, tuombe Mungu akubali dua zetu. Mvua nyenyesha, dua inakubalika, na tumehitimisha Qur'ani sio mara moja, mara ngapi? Mara tatu. Maana tumesoma juzuu 90 kwa ajili nchi yetu. Tuombe Allah Subhanahu wa ta'ala atukubali dua zetu, amlinde nchi yetu, amlinde kiongozi wa juu wa nchi yetu, amlinde Watanzania wote, tujalie amani na neema. Wajazakumullahu khaira wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Haya, nadhani Sheikh Sharif naye akaongezea habari ndio hiyo, na sisi ni watu wa ushahidi, tuna kila aina ushahidi ya kufanya visomo na dua maalum kwa ajili ya taifa, na hatuna lengo lingine kama alivyosema, kwa sababu kuomba dua ni ibada na ibada haiwezi kuhusishwa na kitu chochote. Lakini pia katika dua hii ya leo Sheikh Sharif anasema tumemnuizia hasa rais wetu, makamo wake wa rais, lakini waziri mkuu na wasaidizi wake wote kwa ujumla. Na hili halina ubaya. Kwa mfano tu, mzee wangu mzee Maulidi, umepanda basi unaelekea mkoani, ukianza kumlaani dereva wako, ukaanza kumshambulia dereva wako, akipindua basi laana yako likampata, anakufa peke yake? Mnakufa nyote. Kwa hiyo Mtu yoyote anayekuendesha, iwe gari, iwe basi, iwe daladala, gari ndogo, muheshimu na umwombee dua kufikishe salama. Wewe usipotaka kumwombea dua, maanake hata wewe hujipendi, kwa sababu ndo dereva wako. Utake ndivyo hivyo ilivyo na usitake hivi ndivyo ilivyo. Naomba sasa MC tupe utaratibu wa kuswali.